Here and to listen to my younger brother Fred. Fred is a very intelligent and very hardworking person. He was teaching at Egerton University, but he was also doing consultancy and was actually coming to Parliament to run courses for members of Parliament. That's where we met for the first time. And he has continued to be very dedicated, even as a minister. And I know that President Uhuru Kenyatta has a lot of faith in Fred Matiang'i. Yeye ni mtu ambaye anajua kuchapa kazi, tena hana uoga. So there were times when we were talking here, and I've had discussions even with my younger brother there, Mr. Onyonka. And mimi nilisema mimi najua mambo ya Matiang'i. We discussed with him how things should be. And at one time I said, I'm ready to support Fred Matiang'i. But when we later on did a review and looked at how the forest was looking like, then he agreed. He told me, you should actually finish, go into this forest first. Menyana na hii nyang'au kwanza. But we are together. Every step that we have taken, we have taken after consultations. And that's why when he was coming to make this major statement, he asked me to come. But I didn't know what he was going to say. But I'm very happy that he said it here.
Bariki. Na wale ambao mnaendesha magari mnapata sauti hii, tunaomba mtupe nafasi, kwa sababu gari hili ndilo gari linatumika. Dereva wangu tutembee mbele, dereva wangu tutembee. Dereva wangu naomba upenyeze mahali popote tuende mbele. Naomba watu wangu ambao mnapata sauti hii tusongee gari hili liweze kupita ili tuweze kutumika pale mbele tafadhali.
Hello, karibuni kwenye channel, kumbukeni kulike, kushare, kusubscribe na kucomment, itasaidia sana channel. Leo Friday, the 2nd of May 2025, the CS, former CS of Interior Fred Matiang'i ako na homecoming pale Kisii, huko pande ya Kisii ambapo anaenda ku address watu wa Kisii County na ku launch his new party known as UPA, United People's Alliance, ambapo anataka kuwania kiti cha president pale 2027. Wana Kisii pale wanaonekana kuwa na furaha sana na wanashangilia sana hili jambo. Pia kwenye video tumeona Raila aki-endorse Matiang'i na anasema pale ataweza ku back him up katika 2027 elections as he vies for presidency.
Tomoto meisiko. Mwanjire tomoto meisiko. Agende bogere. Agende boruya. Achikoega. Mwanjire Matiang'i achikoega. Igo Matiang'i nomoegi. Mbuya mono sana bantu baminto bagechauri. Leo tuko na kijana yetu hapa Fred Okengo Matiang'i. Hatuna siasa ingine, leo ni siku yake. Tago tukwanira. Mbarenge bangote Matiang'i atukwanire. Haya Fred, karibu sana Fred, karibu sana.
Abanto baminto bagechauri mbuya more, mbuya more naende. Nyasaye nomuya otoire ribaga twaroranire nainwe iga gankobakera.
Tunaona hapa kwenye video gari ambayo imechorwa rangi za chama cha UPA ambacho ni mwenye The candidate mwenye anasimama na hiyo chama ni Fred Okengo Matiang'i, doctor, ambapo tunaona watu wanamuita the sixth president mwenye ataingia kama the president of Kenya pale 2027. Wanakisii hapa wanaonekana wakifurahia sana. Hii ilikuwa pale jana the 1st of May 2025 ambapo wanaposherehekea habari yake.
Wananchi
Wanaonekana wakifurahia sana. Hii ni after amekuja kutoka United States 2 weeks ago, na katika mwanzo wa hii wiki aliweza kumeet the all Mlima politicians like Martha Karua, akina Rigathi Gachagua. Matiang'i aliweza kumeet the party leaders of various political party like Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Rigathi Gachagua, Linturi Mithika, na wengine wengi sana, and waliweza kuongea kuhusu the future of the country na vile watavyokomboa nchi yetu, nchi ya Kenya kutokana na mambo ambayo yanatendeka, na huenda mambo yakawa mazuri. Huenda mambo yakawa mazuri, tutaona venye kutaendelea. Leo hivi kuna the big homecoming. Tutaendelea kuweka update na kuupdate kwenye channel. Stay tuned na mtaweza kuona mengi ambayo yanatokea pale Gusii, pale Keroka, Kisii County pale. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tunaweza taka kujua maoni yenu kuhusu the sixth, the honorable former cabinet secretary Fred Matiang'i Okengo, ambapo anaongea na kuzungumza na watu wa pale Kisii, na tutaona venye watamwalika and what they have to say. Remember to subscribe, inasaidia channel sana sana sana. Thank you for watching.